Tunapozungumzia mradi wa YEP, tunazungumzia mkusanyiko wa fursa nyingi sana ambazo baada ya utafiti wa muda mrefu zikawa zimetambulika na zimebainika kwamba zinaweza zikatumika katika kumkomboa kijana kijamii na kiuchumi. Fursa hizo zimegawanyika katika makundi kadhaa, lakini leo hii tutazungumzia kundi mojawapo ya fursa hilo, nalo ni kundi la ukulima wa mboga mboga pamoja na matunda. Yes, ukulima wa mboga mboga pamoja na matunda unaweza ukamsaidia kijana katika sehemu kuu mbili. Kwanza kiuchumi, lakini pili pia kiafya. Katika sehemu ya kiuchumi, mboga mboga na matunda ni vitu ambavyo vinahitajika sana katika jamii yetu, na katika uhitajika wake unaweza ukawa ni bidhaa ambayo inaweza ikakuingizia kipato kikubwa. Je, wajua kwamba mchicha unatumia siku 21 tu kuanzia kupandwa mpaka kuvunwa? Na kupitia mradi wa YEP ambao umelenga kufikia watu milioni 1, na kama watu milioni 1 hao watakuwa ni watumiaji wa bidhaa zetu kama ilivyokuwa imeelekezwa kwamba kupitia kilimo cha mchicha tutahitajika kila wiki tuzalishe zaidi ya mafungu milioni 1 ili kuweza kufikia idadi hiyo ya watu, na kila mwezi tutahitajika kuzalisha zaidi ya mafungu milioni 4 ili kuweza kuwafikia hao watu. Na kama kila fungu moja litauzwa kwa shilingi 200, basi kila wiki mradi unaweza ukaingiza zaidi ya shilingi milioni 200 kupitia mradi wa mchicha, na kwa mwezi kuingiza jumla ya milioni 800. Yes, jumla ya milioni 800 kupitia mradi wa mchicha. Je, unadhani mchicha ni kitu kidogo? Hapana. Kupitia YEP kila kitu kina uwezo wa kuzalisha pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi. Na kupitia mchicha ina maana kila baada ya siku 21 unaweza ukaingiza zaidi ya shilingi milioni 800. Tunapozungumzia YEP tunazungumzia fursa, na fursa ni kama hizo ambazo zimefanyiwa utafiti wa kina na kuleta majibu kama hayo. YEP, from zero to hero.